Nataka nikuulize hivi kwamba ni mambo gani unayakimbilia kwa mpenzi wako? Yule mpenzi unayemkimbilia, ni mambo gani mazuri ambayo anayo mpaka leo unayahangaikia? Je, ni mtu mwenye upendo? Je, ni mtu mwaminifu? Je, ni mtu anayekuheshimu? Je, ni mtu anayekujali? Je, ni mtu anayekuthamini? Je, ni mtu ambaye yupo kwa ajili yako? Je, ni mtu ambaye unapopitia changamoto yuko tayari kukutia moyo? Je, ni mtu ambaye ameshapanga kuishi na wewe na anachukua hatua za kuishi na wewe? Nataka nikwambie kwamba lazima ifikie hatua usiwe ni mtu ambaye kila wakati umekuwa ni mtu ambaye unateseka eti kwa sababu mtu fulani ulimpenda, lakini yeye ameanza kutesa. Lazima ifikie hatua ugundue ni mambo gani ya msingi ukiyakosa kwa mtu, basi hayo mapenzi si ya thamani tena kwako, na unapoyapata jua basi utafanikiwa. Ukiona mwanaume au mwanamke yote ameanza kusaliti, ukiona mwanaume au mwanamke ameanza kukupuuza, ukiona mwanaume au mwanamke ameanza kukuona wewe si bora, ameanza kukulaumu, anataka kila wakati umuombe msamaha, anafanya makosa alafu anakuangushia mzigo, unaona ni mtu ambaye sasa ameanza kuwa busy, anakwambia sasa tuachane, anakwambia sasa kila mtu aendelee na maisha yake, anakwambia kila saa sasa hivi mimi nahisi mahusiano yetu yafike mwisho. Alafu huyo huyo ndo unakuwa unamng'ang'ania. Lazima ifikie hatua ujue kwamba na wewe una nyama, na wewe una damu, na wewe una moyo. Usikubali kila siku wewe kupoteza thamani, kukonda, kukosa thamani, kupoteana na kuharibika kabisa eti kwa sababu ya mtu fulani unataka aje kwenye maisha yako. Kumbuka, unapopambana kutafuta furaha kwa mwanadamu, jua unapambana kutafuta kilio. Unapopambana kutafuta amani kwa mwanadamu, unapambana kupata mateso. Unapopambana kutafuta mapenzi kwa mwanadamu, unapambana kupata maumivu ya moyo. Anza leo kujipenda, anza leo kujithamini, anza leo kujikubali, anza leo kujiona wewe ni mtu bora na wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.